Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokewa katika hadithi yake kuwa inapofika Ramadhani ya mwisho, bakatil ardu bakatis samawatu wal ardh, mbingu na ardhi zinalia. Mbingu na ardhi zinalia. Zinalia kwa sababu gani? Kwa mwezi wa Ramadhani kumalizika. Hizi ni mbingu na ardhi zalia kwa uchungu kwa kuwa Ramadhani imeisha. Mimi na wewe tutakaniwa tulie vipi? Kwa sababu Ramadhani ni faida kwetu, si kwa mbingu, si kwa ardhi. Ramadhani ni faida kwetu. Na kama ndugu yangu hukufaidika na Ramadhani hii, basi usitarajie kufaidika kwa miezi mingine. Ikiwa hukufaidika na Ramadhani hii, usitarajie kufaidika na miezi mingine. Na ndiyo maana ikawa Ramadhani iko tofauti na miezi mingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Idadi ya miezi inayotambulika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, ukianzia Muharram mpaka Dhulhijja, hiyo ni miezi 12. Lakini katika miezi 12 hiyo kuna iliyofanywa bora, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikaja kueleza. Lakini kukawa kuna bora mwingine zaidi ya miezi mingine yote, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una kheri zake nyingi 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 nyingi, na kuna matukio ambayo kwamba yanatukia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika miezi mingine yote matukio hayo hayapatikani, yakawa yamehusishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Na maneno hayo yamekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ukitafuta matukio hayo katika miezi mingine hupati, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yapo. Ili mwanadamu ajihimize kuyapatiliza masiku hayo, ili atakapokuwa yanaondoka kama hivi awe amefaidika mwanadamu huyu kupitia masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha jaa Ramadhan, pindi inapoingia Ramadhani, futihat abwabul janna, au fi riwayatin ukhra futihat abwabul jinan, milango ya peponi inafunguliwa. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina milango minane. Milango minane yote yafunguliwa. Milango ya pepo katika miezi mingine yote haifunguliwi, huwa imefungwa, lakini unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa wazi. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tufanye kila linalofaa litakalomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuingie kupitia milango hiyo katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikafunguliwa ili mimi na wewe tuingie katika milango hiyo. Miezi mingine yote iliyobakia 11 milango haifunguliwi, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo minane. Tuingie pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia milango hiyo. Lakini lengine, wa ghuliqat abwabu annar, Milango ya motoni nayo vile vile hufungwa. Miezi mingine yote iko wazi, lakini mwezi wa Ramadhani milango ya pepo fanini hufungwa, ili mimi na wewe tusishawishike, tusifanye chochote ambacho kwamba kitatupelekea kuingia katika nini? Moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milango misaba ya moto Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifunga. Haya mambo mawili huyapati katika miezi mingine yote isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifunga milango ya moto ili tusiingie katika adhabu zake. Tusifanye makosa yakatupelekea sisi kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ama atutaka, ingieni katika pepo hii, milango nimeifungua, msiingie katika adhabu hizi, milango nimeifunga. Lakini tukio la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema ndani ya Al-Qur'anul Karim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kuna usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Mwenye kujaliwa kuupata usiku huu wa cheo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia thawabu ni kama aliyefanya ibada kwa muda wa miezi 1000. Wakafanya hesabu, wenye kujua hesabu wakasema kuwa miezi hii 1000 ni sawasawa na miaka au kuishi miaka au kufanya ibada kwa miaka 83 na miezi 4. Yani washuke malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia usiku huo wa cheo, wanipate mimi au wakupate wewe au mwingine yoyote atakayekuwa yuwafanya ibada yoyote itakayokuwa, labda ni kumdhukuru Allah, labda ni kusoma Al-Qur'anul Karim, labda ni kuswali, labda ni kuomba dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomwandikia yule aliyokutwa yuwafanya haya ni kama aliyefanya ibada kwa muda wa miezi 1000, ambao kwamba hisabu yake ni miaka 83 na miezi 4. Hakuna ambao kwamba atafikia miezi hiyo, miaka hiyo, miaka 80. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema a'maru ummati ma baina 60 na 70, baina 60 na 70 khalas, maisha yamekwisha. Huo ndio muda maalum wa umri wa ummati wangu. Na iwe itakavyokuwa, huwezi kufanya ibada wewe kwa muda wa miaka 80. Hakuna binadamu yote ambaye kwamba yueleza hilo. Lakini angalia ofa Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupatia, mujarrad wa kuona Lailatul Qadr ikupate ama uwafikiwe kuipata ukiwa wafanya ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala khairi ni kama hizi amemwekea yule ambaye kwamba atakutwa yuwafanya ibada katika usiku kama huu wa cheo. Nalo hili halipatikani katika miezi mingine isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. La tatu hilo. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi utaqa'u, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru watu na adhabu zake. Yani anaambua fulani, Ustadh Juma huyu haingii katika adhabu yangu, Aisha huyu haingii katika adhabu yangu, Abdurrahmani huyu katika adhabu zangu huyu fulani. Anawaacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake na adhabu ya moto. Ukiwa hutoadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka wewe ni mtu mwema na umefaulu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ndio matukio ambayo kwamba yapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika miezi mingine yote hatuwezi kuyapata. Ikiwa mbingu zalia, mimi na wewe tutakaniwa tulie kiasi gani kwa ukimbiwa na neema na mazuri kama haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Takaniwa tulie, lakini watu hawalii. Wengine hufurahi haswa Ramadhani yaondoka, hakuna kufunga tena. Mama kila siku anaambia mfunge, Ramadhani enda zake hii. Takuwa ni kila mahamri asubuhi, ni kila chapati asubuhi, ni kila mchana. Ona raha mtu. Lakini ni kheri ngapi ambazo kwamba zimekutoka? Ni fadhila ngapi ambazo kwamba zaenda? Na hatuna uhakika kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia Ramadhani ya mwaka ujao tutaipata. Hakuna anayelijua hili. Takaniwa tulie kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuhuzunike kwa Ramadhani kuisha. Tusilie eti kwa sababu hatutokula tena tende. Maana kuna watu huzuni yao imetanda ni kuwa tende hazitoliwa tena, tende hazitopatikana tena, hazitopatikana tena. Bali kuna wengine wanasema Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana, Ramadhani ikisha hii nitasaidiwa tena na nani? Maana ikifika jioni abishiwa, bwana tunkuja tunkuletea hiki. Wale wanafanya hayo kutafuta kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huzunika kuwa misaada itakuwa imeisha, sitopata tena wa kunipa, sitopata tena wa kuniangalia. Lakini huzuniki kwa sababu masiku matukufu yaliyobeba matukufu yameondoka. Sasa ikiwa mbingu na ardhi zalia kwa kuondoka Ramadhani, kwani mbingu na ardhi zafaidika nini na Ramadhani? Ukifikiria mbingu na ardhi zafaidika nini na Ramadhani? Hakuna. Lakini mimi na wewe twafaidika na Ramadhani. Tulaafu ala athawabu, thawabu tunalipwa maradufu. Milango ya pepo ndo kama hivyo imefunguliwa, milango ya moto ndo kama hivyo imefungwa. Kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaacha watu wake ama waja wake hur na moto na adhabu zake. Kuna usiku ambao kwamba ni bora, na yule ambao kwamba ataafikiwa kuupata usiku huu anahesabika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi 4. Yote haya ni faida kwangu mimi na kwako wewe. Mbingu na ardhi hazifaidiki na chochote, lakini hizo mbili zalia, mimi na wewe hatulii. Na huu ndio msiba mkubwa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatilka fahia almusiba, huo ndio msiba. Ndio maana ardhi na mbingu zalia, lakini mwanadamu halii wala haoneshi kuwa ana huzuni ya aina yoyote baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika. Ramadhani imefika ukingoni. Kesho au kesho kutwa Ramadhani tuimaliza. Je, Ramadhani hii tuliifunga imekuwa ndiyo sababu ya sisi kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au bado tumebakia na madhambi yetu? Au bado tumebakia na makosa yetu? Tumebadilika, tumekuwa wema, ama bado tumebakia kuwa waovu? Tumekuwa watu wazuri? Tumekuwa watu wenye kumjua Mungu? Tumekuwa ni watu wenye kusimamisha swala? Au ndo tutaikimbia swala, tutaikimbia misikiti, tutakimbia kheri, tutakimbia kufanya mazuri? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika maneno yake, raghima anfun man adraka ramadhanu falam yughfaru lah, ameangamia mtu yule ambaye kwamba Ataafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Mtu huyu ameangamia, ameingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ni siku ya Ijumaa, yupanda katika mimbar, yuasikilikana akisema maneno haya, amin, amin, amin. Msema amin mara tatu. Masahaba wakiona jambo jipya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawalinyamazii, walikuwa wanamuuliza, kwa nini ya Rasulullah umesema amin, amin, amin? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu masahaba akawaambia, amenijilia mimi Jibril alayhi salam, akanambia ameangamia, amepata hasara yule ambaye kwamba nitatajwa mbele yake alafu asiniswalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa sema amin, akasema amin na mwalimu wake Jibril. Mtu wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema amin ya pili ni Jibril amenambia amepata hasara, ameangamia yule ambaye kwamba wazazi wake wawili, baba na mama, watakuwa watu wazima, awashuhudie kuwa babangu huyu amekuwa mkongwe, mamangu huyu amekuwa mtu mzima mkongwe, alafu isiwe ni sababu yake yeye kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani asiwafanyie wema wakati wazazi wake wanapokuwa wamekuwa watu wazima. Jibril akamwambia Mtume, qul amin, sema amin. Na naam, Mtume akasema amin. Amin ya tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Jibril amenambia ameangamia na amepata hasara yule ambaye kwamba ataingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu isiwe ni sababu yake yeye kufutiwa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumalizika maneno haya, Jibril akamwambia Mtume, qul amin. Mtume akasema amin. Sasa mimi na wewe tumepata fursa hii ya Ramadhani ya mwaka wa 1445 tumefunga, lakini hii funga tuliyofunga imekuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufutia madhambi yetu, ametusamehe. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja yajua nafsi yake. Hasibu qabla an tuhasabu. Maneno ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama sijakosea, alikuwa yasema maneno haya, hasibu qabla an tuhasabu, jihisabuni kabla hamujahesabiwa. Yale matendo yako yafanyie hisabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu alaykum, na matendo yenu yawekeni katika mizani kabla hamujawekewa matendo yenu katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hamujapimiwa, jipime wewe mwenyewe. Hii Ramadhani niliyofunga imekuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunisamehe yale matendo niliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yatakuwa na uzito kiasi ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniangalie kwa jicho lake la huruma na anitie katika pepo yake. Jifanyie hisabu, jipimie mambo yako, alafu we mwenyewe utajipatia jawabu. Na miongoni mwa kutaka kujiona na kujijua kuwa wewe ibada yako imetakabaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni udumu katika ile hali uliokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani unapojiona kuwa Ramadhani ulikuwa ukiswali sana, lakini mujarrad wa Eid kuingia tu huna cha Ramadhani, huna cha kuswali tena, basi jua Kuwa Ramadhani yako imekuwa na matata. Ulikuwa unapenda kusema sana ukweli Ramadhani, lakini Ramadhani mujarrad wa kuisha Ramadhani umerudi katika uongo. Jua Ramadhani yako imekuwa na matata. Unapojiona kuwa Ramadhani imeingia, kama ni mzazi wako ukaona ndio yapiga simu kuulizia mgokaa vipi leo, mairungi vipi leo, basi ndugu yangu jua Ramadhani ya huyu baba ama huyu mama ina matata, kwa sababu haiwezekani kuwa katika Ramadhani umekuwa mtu mzuri alafu baada ya Ramadhani kumalizika, na kuna watu ile siku ya Idi tu inawapelekea wao Ramadhani yao yote kuharibika. Siku hiyo ndo watakula mgoka, siku hiyo ndo watazungumza urongo, siku hiyo ndo bangi itavutwa, siku hiyo kutakuwa na uzinifu, siku hiyo kutakuwa kila na aina ya maasi, tamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani inaisha, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabali saumu zetu na ibada zetu, na atujalie tudumu katika ibada, tudumu katika kumtumikia yeye, tudumu katika kufata awamiri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe mbali na yale aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na kila aina ya balaa, atulinde, atuongoze, atuokoe na adhabu ya moto. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna minas su'ada'i maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'i matrudin wala minal maghdubi alayhim wala minal dhalin amin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa salli allahumma ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.